The wheels of their chariots come off, so that they had difficulty driving. And the Egyptians said, "Let's get away from the Israelites.
Israel.
The Lord is fighting for them."
The last watch of the night. Do you know what happened? Maandiko inasema hivi, Musa ameenda Egypt, amefanya mambo yote, amepigana vile ataweza, na wana wa Israeli, maandiko inasema wametoka Misri, wanaelekea Canaan. Na the Bible says walipoenda kukapatikana njia kwa bahari, hiyo yote tunaielewa, na watu na wakaingia sasa mahali kuna njia. Alafu maandiko inasema wakaangalia nyuma, wakaona Egyptian, wana wa Misri wanakuja, na hawakukuja peke yao, walikuwa wamekuja na gari za vita, wamewafuata kwa haraka, wamewafuata bio bio. Na let me tell you, hiyo bio wana wa Misri walikuwa wanakuja nayo, hiyo ambayo walikuja nayo, hakungekuwa mwana wa Israeli hata mmoja angebaki, wangewafikia wote. Lakini maandiko inasema hivi, napenda maandiko. Our God is God of order. Mungu wetu na utaratibu, anafanya kazi yake kiutaratibu. Unajua aligoja namna gani? Yeye aligoja, wafuateni tu, wakimbizeni tu. Ikafika the last watch of the night. Maandiko inasema wakati ilifika the last watch of the night, the Bible says ya kwamba God himself looked down from the pillar of fire and cloud of the Egyptian army and threw it into confusion. Kitu ya kwanza aliwarusia roho ya confusion, wakachanganyikiwa. Haya, hiyo haikutosha. The Bible says he made the wheels of their chariot come off. Yani alitoa pumzi ya magari zao. Can you imagine Mungu ametoka juu mbinguni, ameshuka kutoka juu mbinguni, apiganie watu wake katika the last watch of the night. The last watch, ameshuka, ameteremuka, akakuta ile magari zao wanakimbia, na ni ile magari ya bio bio, akatoa pumzi hizo magari. Akatoa pumzi hizo magari. Mungu mwenyewe hajatuma mtu, yeye mwenyewe ametoa pumzi hiyo magari. Na the Bible says alipotoa pumzi, maandiko yanasema wakakuwa na difficult time. Unajua sasa gari inatembea na rimu. Gari inatembea na rimu. Mungu anapigania watu wake. Wale watu walikuwa unaona ya kwamba wako na nguvu. Zile shida zilikuwa zinaonekana zikuwa na nguvu. Mamlaka ambayo ilikuwa unaona inakufinyilia. Ile hali ambayo unaona ya kwamba sasa Mungu asipokuja mimi nitaishi. Hebu inua, simama kwa zamu, the last watch of the night. Mungu mwenyewe atakuja kukupigania. Hiyo vita sasa inakuwa ni ya Mungu mwenyewe. Mama katika zamu yako, the last watch of the night. I tell you, hao watu watakuwa na kibarua kigumu. Bwana asifiwe. Hakuwa naona wale watu naenda kwa waganga, unaletewa kioo yako, anakuona hivi. Kama Mungu anakupigania, hiyo vioo inavunjwa na Mungu, inaanza kuvunjwa mpaka mganga analeta shida. Kwani umeniletea nani? Huyu ni nani unaniletea? Nini unaniletea? Wengine hata ni kurushiwa, tulirushiwa mapepo. Wengine wetu tulitemewa mate. Unakuta ya kwamba unaishi maisha ya kung'ang'ana. Ni kuna mtu alikutemea mate, akakudhemega. Kama ungetaka hiyo mambo iishe katika maisha yako, Mungu anapigania watu wake, the last watch of the night. Bwana asifiwe. Sasa nilikwambia ile watch unakutana na Yesu. Yesu anatupenda. Yesu hawezi kuona watu, hawezi kupenda watu wake wakikiumia. Unaweza kuja maombi kama hiyo ya asubuhi, kama hii tunakujaga ya asubuhi, ukuje tu. Yesu akuangalie hivi, akuhurumie tu. Au na ile shida unapitia. Mercies is new every morning. Every morning. Morning is the last watch. Kuna rehema zake na ni mpya kila asubuhi. Bwana asifiwe. Rehema za Mungu ni mpya na mambo. Using'ang'ane na usumbuliwe na mambo. Hebu jielewe na uwe usimame katika zamu yako. Habakuku alisema namna gani? I will stand, nitasimama kwa zamu yangu. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Mungu akapigania wana wa Israeli. Na the Bible says wana wa Israeli nao wakapata nafasi ya kutoroka, wakapata nafasi ya kuenda. Wale wanang'ang'ana gari zao Umetolewa pumzi na Mungu. Mimi napenda Mungu akinipigania vita. Napenda Mungu wakati ameinua vita kinyume na adui zangu. Unajua Mungu anakuwa na kasto yake. Ndio maana inasema, is it Isaiah or Ezekiel? I think it's Ezekiel. Yakobo ako na arsenal zake za vita. Za vita. Eh? Yeye mwenyewe kuna kanyumba yake na ameweka silaha. Eh? Ameweka silaha. Na mahali ameweka silaha ni za kupigania watu wake. Eh? Saa ingine kuna silaha ya mawe, anachukua mawe, anarushia maadui zako. Anachukua ingine mishale, anarushia maadui zako. Yeye anajua vita. Maandiko inamuita Bwana wa majeshi. Haleluya. Yeye ni Bwana wa